Na kiwango ya juu ya imani.
Keyieu nikidumu enkirukoto aaya shumata amu eroruata eshumata.
Mwamini Mungu ambaye anaweza fanya kila kitu.
Miruko Enkai ajo kees entoki pookin.
Ni pesa hauna.
Kempisai meeta.
Mwamini Mungu, amezungumza kwa neno lake.
Eiroro Enkai tororei lenye.
Amesema pesa, Hagai mlango wa pili, pesa na dhahabu ni mali yake.
Ore mpisai
Mwamini Mungu, amini hivyo na uchukue hatua ya kupata pesa.
iro eroruata amu ore etejo naa ororei lenye ore enkoshoke ompisai naa nenyenak.
Amezungumza kwamba utabarikiwa mijini, utabarikiwa mashambani.
Kiroro nchere kimayiani toonkanasi ata toolchambai.
Ni Mungu amesema, ni neno lake.
Enkai taa natejo.
Mungu amesema kwa neno lake.
Ororei otejo taa Enkai.
Sasa imani hiyo ya juu ni kwamba naamini vile Mungu amesema kuhusu maisha yangu ya kubarikiwa, na kuanzia sasa sitabaki nikiwa ni hivi, sitabaki chini ya laana, sitabaki chini ya mashambulizi ya majini na mapepo na wachawi.
Tejo kairuk enatejo Enkai eimu enkishui ai naa ore aiteru taata maitoki ake aton injia, maitoki ake aton tiatua emoyian, tiatua siai orpepoi.
Ninatoka, sitakubali kuishi kwenye magonjwa na maradhi haya ya maana.
Kaipang, maitoki aton emoyian,
Amesema pia katika Kumbukumbu la Torati 7 kwamba sitaweka juu yako magonjwa ya Wamisri.
nemaitoki apik enkishui ino moyiaritin oo Misri.
Unaamini neno la Mungu alafu unatenda sawa, unachukua hatua ya kufanya neno, utaona.
Airuk ororei le Nkai naa nias enaa enajo ororei le Nkai naa iomon nidumu eroruata
Alafu unaomba na unachukua hatua ya kufanya vitu nivifanyike vitu, sio kusema tu.
aas intokitin peesai mee piijo ake
Unajua watu wengi wamedharau wokovu mpaka wanachukua wokovu kama ni kitu ovyo,
etemenaitie iltung'anak neyaki duo enjeunoto enaa entoki e pesho
kwa sababu hawajainua imani zao juu na kumwambia Mungu, umesema hivi kwa neno lako na ninachukua hatua ya kufanya vile umesema.
amu eitu iruk naa ororei le Nkai enjeunoto nidumu enjeunoto wenkirukoto ailepie.
Wapendwa, wokovu sio umaskini, wokovu sio ujinga, wokovu ni utajiri, wokovu ni afya, wokovu ni amani.
Ore enjeunoto mee aisinani, ore enjeunoto mee emadai, ore enjeunoto naa karsisisho, ore enjeunoto naa biotisho, ore naa eseriani.
Hauwezi kuishi ndani ya magonjwa kama umeokoka,
Mintoki ajing abik tiatua moyiaritin itajeuwuo,
au ndani ya laana na kuhofu na kutokuwa na amani ndani ya, kwa sababu ukiwa umeokoka. Hapana.
mintoki aton ake duo tiabori orkeek itajeuwuo, aikintayu Enkai nena, aikincheunye naa ekiretoki
Mungu atakuondolea hizo. Mungu atakuponya. Mungu atakusaidia. Atakufanya vitu ambavyo wewe hujui.
nikiasaki ntokitin nimiyiolo iyie naa ekilaku
Atakufungua hizo vifungo ambazo adui amekufunga nazo.
tena lolo aeneta likiteena ormang'atinda.
Kataa mambo ya kawaida, kataa mambo ya kawaida, kataa.
Kaanya mbaa e kawaida, mambo ya kawaida ake ndio mayianat etii nemaekijo ake toolomon
Na hatusemi tu kwa maneno, hapana. Endelea kuja uone.
Ou ake iyie piindol
Wewe dumu ndani ya Yesu uone mambo yatakavyobadilika kwa maisha yako.
totona akeyie tiatua Enkai naidol imbaa.
Hata sisi tulikuwa hivyo.
Ore apa oo dukuya tene ntasho ntae siyie ootu dukuya tene
Hebu simama na wewe simama. Haya, njooni hapa mbele. Mseme shida yenu ni gani, tuombe.
entolimu pee kiomon Enkai.
Ili tumuombe Mungu. My God, hallelujah.
Enkai ang.
Hata Mama Zakaria naona
Eewuo sinye ng'oto Sakaria
my Jesus.
Enkai ang.
Hiyo shida ni shida kubwa.
Ore enyamali
Mungu anataka uinue imani hii. Hiyo shida ndogo. Karibu, njoo, njoo mwanaume.
karibu oleng.
Habari? Marhaba. Shida yako? Ni gani? Ulikuwa unakunywa sana pombe, unalewa. Sasa unataka kutoka huko. Unataka kuokoka kabisa, naomba Yesu maisha yako.
Kwa imani ya juu kabisa.
Kwa imani ya juu.
Sawa.
Amen. Sawa kabisa. Huyu anataka kutoa maisha yake kwa Yesu.
Keyieu nelo ninye ajeu
Amesema amekuwa amelewa sana, amekuwa akinywa sana na maisha yake imeharibika.
keok oshi oleng ninyiala enkishui enye.
Wewe ni Mkulu.
Ndio.
Inaonekana.
Elio
Muyaka ama Saida.
Saita.
Amen. Piga magoti hapa sasa hivi.
tigila nkomi tine.
Piga magoti hapa. Huyu anataka kupokea Yesu.
Unipokee niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Unipokee niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Yesu, maana umenipokea
Asante Yesu, umenipokea na nimekuamini.
na nimekuamini. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu naomba nimekuamini kwa imani yangu.
Kwa imani ya juu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, namlete mtu huyu mikononi mwako Mungu.
In the name of Jesus.
Leo hii ameamini kutoa maisha yake kwako.
Yes.
In the name of Jesus. Oh. Wewe ni yule ulikuja mchana?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Upendo Wilson, naishi Buguruni.
Nani? Sauti kidogo.
Upendo Wilson, naishi Buguruni.
Upendo Wilson.
Ndiyo, naishi Buguruni. Tatizo langu kubwa, Kwenye ukoo wangu kuna laana bibi yangu aliacha. Bibi alinikabidhi mimi uganga na nikaacha kazi ya uganga pale Safina. Lakini laana haikuwa imevunjwa kwa sababu bibi yangu alivyokufa aliacha laana, akamwambia watoto wako hata waolewe watazaa na kuachwa. Na mimi na watoto wanne nalea peke yangu. Nikizaa tu naacha. Ndio laana mabaya.
Maisha yanaendeleaje sasa? Eh?
Mabaya na nahangaika na mtoto.
Na mtoto ana shida, sema tu. Mtoto ana shida gani?
Mtoto ana shida na miezi 8. Hakai wala hatambai. Hata akisimama anatetemeka. Hasimami yani. Ndio.
Okay. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Mesisi Yesu oleng.
Unaona adui anavyotesa watu?
Idolta oloipi eniko, ng'ura dukuya.
Angalia mbele, angalia mbele tu. Tutaomba tu. Unaona adui anavyotesa watu eh?
Idolta iltung'anak oloipi eniko enitesa iltung'anak.
Ndio, dada huyu ni mzuri tu, lakini sasa adui kupitia kwa nguvu za laana aliyotamkiwa mpaka na kuachiwa uganga na
Sidai eselenkei sidai. Idolta eimu engolon naa oldeket mpaka neng'uiki iltung'anak lenye iloibonok lenye.
watu wake, sasa anaendelea kuteseka.
Kegira ake aiteseka ninye.
Anapendwa na mtu, anakuwa na uhusiano, lakini baada ya muda sio mrefu anakishampatia mimba, anamwacha, anamtoroka, anamwachia mzigo wa mtoto alee mwenyewe, na hali ndio hiyo, hana kazi.
Nenyorru oltung'ani, kelej ake lewa ore piisho enkerai neng'uiki enkerai mitoti openy, meeta esiai.
Ama unafanya shughuli gani?
Sina kazi.
Eh?
Sina kazi, napikaga tu mandazi.
Una kazi, unapigaga tu mandazi asubuhi.
Asubuhi ndio.
Oh, alafu nauza. Bwana Yesu atusaidie.
Mesisi Yesu oleng.
Mama mrembo tu mzuri, lakini adui anavyotumikisha watu.
Idolta ajo entasat sidai kake egira naa oloipi
Na haijalishi, unaweza kuenda kanisa, lakini kama hujakombolewa na uko mahali pazuri, hawezi endelea, hawezi, maisha yako hawezi badilika. Utaendelea kuwa kwenye utumwa wa umaskini, ufukara, maisha mabaya. Inategemea pia uvuli mahali huko kiroho.
Kitegemea
Mahali huko kiroho. Hiyo.
naa oloip litii.
Bila kuwa mahali pazuri ambapo Mungu yuko na macho ya Mungu yuko, huwezi toka kwenye hiyo shida. Maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Nakuja kwa mimi ni mwenye dhambi nilipo, lakini leo ninarudi kwako nakuomba Yesu unisamehe
Mimi ni mwenye dhambi niliyopotea, lakini leo hii ninarudi kwako na kuomba Yesu unisamehe makosa yangu yote na dhambi zangu zote.
dhambi zangu, andika jina langu kitabu cha uzima, futa jina langu kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwa kitabu ya uzima, futa jina langu kwa kitabu ya hukumu, na kuanzia sasa, shetani, sikutaki, ninakuacha na mateso yako na laana yako yote, kwa jina la Yesu nimeyakataa.
Kuanzia sasa shetani sikutaki, ninakuacha na mateso yako na laana zako jina la Yesu.
Peyiolo irkuak lang
Hebu zungumza.
Kuna roho zilikuwa zinaniambia nimuue mtoto, nikachukua mtoto nikamwekea mtoto wangu, akatapatapa kidogo hapo ndo nikamtoa, na siku ingine nikamnyonga na mikono yangu nikamwachia.
Usifanye hivyo. Sawa?
Sawa.
Kwa nini ulikuwa unataka kufanya hivyo? Kwa sababu ya sema.
Maisha tu magumu, maisha tu magumu.
Magumu.
Ndio, ndio.
Sababu ya kula na kunywa. Na uzuri wote unaona shetani anavyokuleta. Usijaribu kurudi kwa shetani. Najua upendi kurudi kwa adui.
mintoki ake ashuko.
Acha nikupatie kitu ununulie watoto. Ununulie mtoto. Shika hivi. Usirudi kwa shetani.
Nashukuru madam.
Usirudi kwa adui. Leta mtoto.
Yautu enkerai.
Leta mtoto. Usijali, Mungu yuko, Yesu yupo.
Ketii Enkai.
Usijaribu kurudi kwa shetani.
Mintoki ake ashukokino.
Maana ukirudi mabaya atakupata zaidi.
Kintoki aponikino.
Usijaribu kwenda kuwa ajenti wa shetani tena.
Mintoki.
Watoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Sasa mtoto huyu hatateseka tena. Kila laana, kila magonjwa, kila mapepo yaliyomlemeza, labda asitembee, asitambae, Baba, ikiwa imefika wakati wake, Baba, sasa umponye mtoto huyu ili mama huyu aweze kukutumikia na kuwa na ushuhuda wa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Na nena uzima wa maisha, kila mapepo na majini ya aina zote ya kule alikozaliwa, wewe ule ya damu, ya mifupa, ya nyama, In the name of Jesus Christ. Mahali pengine kanisa lingine, lakini baada ya Mungu kuwatendea mambo makubwa hapo, na walipoenda maisha kainawiri kabisa.
Nepuo irkulie nkulie anisani, kake peesaki Enkai imbaa sapukin tene. Nepuo neshipayu enkishui enye oleng.
Mama Zakaria maisha ikawa nzuri, akapata na plot zingine, wakawa na duka kubwa.
Peeku sidai enkishui enye, netum irkulie pulooti, nebol olduka tiang',
Nakumbuka hata nilikuwa nikienda kutembelea na nipa sukari ka nego duka iko sahi, nije nichukue sukari kidogo.
neparan apa nisho esukari.
Imeisha.
Imeisha. My God. Nini imemaliza?
Kwanzia nianze kuumwa nikalala ndani, nikashindwa mpaka na kuuza, kwenda na pikipiki ni shida, kukujia vitu, ndio duka ikaisha hivi.
Bwana Yesu atusaidie.
Meisisi Yesu oleng.
Basi sasa baada ya hiyo ikaisha, lakini wakati nilijenga kanisa ya mission huko, nikawaambia wao waende, wale wako karibu waende hapo, lakini inaonekana maisha haikuenda vizuri.
Ore ake peeshet idia anisa oldonyio, nejoki pisho ore lotaana ninche epuo ena anisa, kake eitu elo maisha enye esidai.
Sasa unasikia vile ameshambuliwa na magonjwa mpaka kazi ikaisha. Wamejenga nyumba nzuri tu za mawe, room ngapi?
Etesheta enkaji sidai,
8 na duka ya mawe safi, na mpaka leo ni miaka sijui ngapi haijaisha.
neshet enkaji sapuk.
Haijaisha, isimame miaka kama 5.
Miaka ngapi sasa? Imesimama. Oh, chai 10. Narutaka.
Ndĩraruta kũrĩa mlimani.
Chote. Yote. My God, piga magoti hapa. Kuombea. Ni mgongo. Sasa imehamia mgongo. Imehamia hapa. My God. Njoo, njoo mama, njoo mzee wa kanisa. Mama, njoo mzee wa kanisa, shika hii mgongo. Kwanza katika jina la Yesu, weka kwa mgongo. Mama Zakaria, rudia hii maombi. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako, naomba unisamehe makosa yangu na dhambi zangu zote niliyotenda kwa kujua na
Naomba unisamehe makosa yangu na dhambi zangu yote niliyotenda kwa kujua na kwa kutojua. E Yesu, nisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Ee Yesu, nisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, nioshe niwe mpya kwa jina la Yesu.
Nioshe niwe mpya kwa jina la Yesu. Na wewe shetani na mapepo yako na ufalme wako ninakukataa kwa jina la Yesu.
Na wewe shetani na mapepo yako na ufalme wako ninakukataa kwa jina la Yesu.
Toka kwa maisha yangu, toka kwa maisha yangu.
Toka kwa maisha yako, toka kwa maisha yako.
Nakushukuru kwa sababu ya Mama Zakaria. Mama huyu namweka mikononi mwako. Kuanzia leo, kila maumivu, kila mateso ya magonjwa ya kuhamahama, hata mengine haina majina, najua haya ni mapepo, hayo ni mapepo. Sasa naamrisha haya mapepo na maroho kutoka kuzimu, kutoka kwa waganga na wachawi, na kuamuru sasa mahali uliko, toka. Nyama.
Yesu Yesu. Aisho Enkai enashe amu atorripo mpaka enkolong sababu.
Anashukuru Mungu ameulinda mpaka siku ya leo.
Akanyamal oleng.
Ako na shida,
Tenelo ninye naang'u enkijape
akienda upepo anampiga, anajaribu kuangusha na anajitahidi tu.
naa kajo anang'aa. Nanyok ake nanu. Nalo lukunya amanya
Ametoka na Lukuny,
nemeeta ploti nemeeta oldama.
hana shamba, hana kila kitu.
Halali mchana na
Oh, halali mchana na usiku,
Naa akaomon ake mpaka ometenya
na anaomba usiku yote, na akitoka
naa tenaipang' najo enkijape anang'aa. Neeku maata eseriani.
hana amani.
Mpaka ninye nejo nalotu tiaji
Ako na kijana ambaye ako ndani ya nyumba na hata yeye ni mgonjwa,
enemoi sininye. Mpaka omirragi enkerai enye nabo naata
hata mtoto yake alikuwa naye
neeku eton ake ninye tiaji.
akapeleka nyumba ingine.
pole. Tegela kung. Anasema ile kitu imemgusa sana na kijana wake ambaye saa hii yuko kwa nyumba ni mgonjwa, na ni kijana mdogo, ni mgonjwa hoi, hatoki kwa nyumba. Na yeye mwenyewe amepigwa na magonjwa kiasi kwamba upepo tu ukimpiga na anasikia tu upepo utambeba, unamwangusha. Na halali, anasema mchana usiku halali. Anasumbuliwa na mapepo na nguvu za giza. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie.
Meisisi Yesu.
Shetani yupo.
Ketii loreri kesipa.
Usicheze na huko nje ya Yesu hakuna wakati, hakuna usalama.
Ore taa boo Yesu metii eseriani.
Haleluya.
Haleluya.
Basi njoo mwinjilisti. Njoo tufanye kazi.
Utaasa esiai.
Ndio maana ibada zingine hapana ya haraka haraka.
Naa ina peemeke ore ibadani kulie
Kwa sababu shika muombe mama huyu.